Good morning. Sasa tuna security guard watatu ambao nimewatengeneza hapa for demonstration. Tuna client mmoja na tuna site wawili. Sasa security guard wako watatu. Sasa kuna site wawili kama nilivyosema, kuna relievers na tuna site 1. Sasa option ya kwanza maana yake tunazungumzia jinsi ya kudili na our reliever. Option ya kwanza baada ya kuweka hizi maximum data and so on, maana ilikuwa tukienda kwenye guards, tukiadd new guards, kwa mfano kama ni huyu Juma, maana ilikuwa tunaweza kumwekea labda huyu alianza, let's assume alianza 1st October, tukasave. Sasa huyu Juma maana yake alianza 1st October. Sasa what if tunataka tumrelieve tumweke mwingine? Maana yake tulisema ikifika leo imefika mpaka mwisho na amefanya kazi, maana yake tunaweza kumterminate alafu tukamweka yule reliever kwa siku ya leo. Alafu ikifika kesho, maana yake let's say huyu hapa ndo akaja akamrelieve, maana yake tunakuja tunamweka huyu, tunachagua ile tarehe ya leo tunaweka. Kwa huyu akisha mrelieve, maana yake na huyu tutamterminate alafu tutamweka yule mwingine, tutamrudisha. Hiyo ni option ya kwanza. Hii option itafanya kazi ikiwa tukirudi hapa kwenye security guard, kwa mfano kama huyu tumemweka anafanya kazi kwenye site 1, huyu mwingine tayari tumeshamtoa kwenye ile site. Sasa hii itafanya kazi ikiwa wale security guard bado hawajawa assigned kwenye site yoyote. Sasa kwa nini kitu ambacho mmekifanya, wale security guards ambao wapo huku kwenye nanili yenu mmeshawaassign kwenye site husika ambao mmeita West Security. Sio, tuangalie hapa. Sasa kitu ambacho mmekifanya maana yake wote mmewaweka kwenye hii site. Sasa hii option ambayo nimeizungumzia hapa maana yake if and only if our security guard hawajawa assigned sehemu yoyote. Kwa hiyo inapofika siku fulani maana yake unamchange na unamrudisha nyuma. I mean unamsimamisha. Kwa mfano hapa tumekaa tumevyoona, ukiingia kwenye site maana yake una close alafu unamuopen yule mwingine. Kwa hiyo ukienda kwenye guard logs maana yake itaonyesha huyu amefanya kazi mpaka tarehe 5, alafu leo tarehe 5 maana yake anafanya kazi huyu. Kwa hiyo tukimtoa ikifika kesho maana yake tunaweza kumtoa huyu tukamwacha huyu. Baada ya kufanya hivi ikifika ile mwisho wa mwezi maana yake ndo tunakuja tuna generate zile nanili attendance ambayo ni automatic. Tukisha generate maana yake itafuata hii series jinsi tumeweka hizi data. Hiyo ilikuwa ni option ya kwanza. Lakini sasa kwa kuwa mmeshawaweka hapa kwenye our security guards wote mmeshawaassign kwenye hii site. Sasa system jinsi inavyo treat hii site inakuwa treated kama site zingine. Tukirudi hapa kwenye hizi site, maana yake kitu mmechokifanya, maana yake huku mmewaweka security guards kwenye hiyo site ambayo ina deal na reliever, maana yake na hizi site zingine zinakuwa ni site kama site. Sasa tukirudi kwenye payroll, tuassume hapa tumweke kwanza guard mmoja huyu ambaye hatujamweka popote. Tuassume anafanya kazi kuanzia September 30. Tuende kwenye payroll, tuseme hii ilikuwa ni October 1st na ilianzia October 1st mpaka 31st October. Turegister. Sasa tukiingia kwenye hii payroll, security guards wetu ni hawa watatu. Tukienda tukagenerate hii attendance sheet. Sasa tuna expect kitu gani? Tukija kwenye bado ina generate. So tufanye hivyo.
Sasa hapa ilikuwa bado haijananiliwa. Sasa hapa tunatumia kwenye hii server, kwenye hii PC yangu kuna kitu kilikuwa hakijakaa sawa. Kwa hiyo action haijafanyika. Kwa hiyo tunarudi hapa, tunarudia kugenerate. Sasa baada ya kugenerate, tukienda sasa kwenye hawa security, maana huyu inaonyesha amefanya kazi siku 31, hawa wawili hawajafanya kazi. Hawa kwa sababu wengi wameanzia katikati ya mwezi, tena ni mwezi huu, hawapo katika range ya hii kuanzia Oktoba 1st mpaka Oktoba 31st. Hiyo point ya kwanza. Sasa option ya kwanza ambayo tumezungumzia maana yake ni ile mtu ana, tukirudi hapa kwenye site tumesema hapa kwenye guards, maana yake huyu tunamclose, tukisha mclose tunamopen yule mwingine tunamclose. Sasa challenge ya hiyo nanili maana yake kwanza hakuna uwezo wa kureset data, hatujaweka uwezo. Na kwa nini hatujaweka? Kwa sababu hapa tuna deal na date. In case tutaweka mambo ya kuedit date, maana utajikuta taarifa zinaingiliana either kwa mistake au kwa njia nyingine yoyote. Kwa hiyo the moment tumesema hapo una close, maana yake system inachukua ile current day. Kwa hiyo itaassume huyu kafanya kazi leo, alafu leo ndo mwisho wake wa kufanya kazi. Kwa kama mwisho wake wa kufanya kazi, maana unaweza ukamweka mwingine. Sasa hauwezi ukamweka huyo mwingine leo, maana utamweka kesho, maana ndo atakuwa ameanza kufanya kazi. Na ikifika jioni, maana ukimclose, maana ndo inakuwa siku yake imeisha, una uwezo wa kumrudisha mwingine. Challenge ya hiyo approach maana yake ni lazima system iwepo inatumika kila siku kwa kesi ya hao reliever. In case system imesahaulika au reliever amewekwa afu ikasahaulika kuwa terminated, manake system itaassume huyo mtu anafanya kazi mpaka hizo siku zingine. Nakumbuka hakuna namna ya kuweza kurudi nyuma so far. Kwa nini hatujaweka namna ya kurudi nyuma kama nilivyosema? Manake hizo ni issue za date. Sasa date kudeal nazo hivyo kuruhusu kuedit, manake itatengeneza data ambazo zitakuwa na inconsistency. Sasa approach nyingine ya pili ndo ambayo ipo sasa hivi kutokana na jinsi mmevyoziweka hizi, I mean mmevyoassign hawa security guard kwenye reliever. The moment tumeenda kwenye payroll tukabonyeza hii generate, hakuna namna ambayo system itajua hawa security relievers, security guards ambao ni reliever, hatuwezi tukajua lini fulani alifanya kazi sehemu gani. Kwa tukirudi specifically huku, the moment tumeenda kwenye payroll tukaclick ile generate, hatuwezi tukajua huyu Rahel alienda kumrelieve nani sehemu gani. Kwa system by default, na kumbuka kwamba hizi zote ni site na hii West Security Relievers na yenyewe ni site. Kwa system itaangalia katika kila site, itaenda itaangalia wa guards, alafu itaangalia hii mkataba wao unaanza lini mpaka lini, alafu inakuja na compare date ambayo imewekwa kwenye payroll. Kwa kila site na kila guards wa kila site ambaye ile contract yake inaingia kwenye hii date ya payroll, maanake anakuwa included. Hiyo point ya kwanza. Kisha kuwa included, alifanya kazi wapi? Maanake alifanya kazi kwenye hii site ambayo amekuwa assigned. Kwa maana hiyo, tukienda kwa mfano kwenye hawa guards wawili, maanake tutakuta wenyewe wamefanya kazi kwenye hii site ya Pendeza Sana. Hicho ndo tutakachokikuta. Sasa hawa wa reliever, sasa hawa nani, I mean security guards ambao wanapatikana kwenye West Security Reliever, maana system itaonesha wao wamefanya kazi kwenye West Security Reliever, kwa sababu system ina treat hii ni site kama site zingine. Kwa system itasema huyu mtu fulani alifanya kazi kwenye site ambayo inaitwa West Security Reliever. Kwa tukienda hapa tukaenda kwenye attendance history, itatuonesha hii ilikuwa ni night shift tarehe 4 Oktoba 2024. Huyu mtu alifanya kazi katika West Security Reliever. Kwa hii West Security Reliever maana yake inakuwa treated kama site zingine. Kwa the same ukienda kwa mtu mwingine ambaye ni tofauti na West Security Reliever, kwa mfano kama tukaenda kwa huyu Yohana Daudi, Tukienda kwenye attendance history, maana yake inatuambia September 30, 2024 huyu alifanya kazi katika hii Shoppers Plaza Masaki. Sasa kwa maana hiyo security guard zote ambao wanapatikana kwenye hii West Security Reliever, manake at the end of the month, manake system itatuambia kwamba wao walifanya kazi kwenye site ambayo inaitwa hiyo West Security Reliever. Sasa hiyo ni approach nyingine. Challenge ya hiyo approach manake hatuwezi tukajua yani lini ni nani alimrelieve yupi. Kwa nini? Kwa sababu hii West Security Reliever ni site kama ilivyokuwa West Security Operation na kama ilivyokuwa West Security Headquarter. Kwa mtu ambaye anafanya kazi hapa na anafanya kazi hapa na kwa system yenyewe ina treat hii ni site na hii ni site na hii ni site na hii ni site. Kwa system itajua huyu mtu amefanya kazi kwenye site ambayo inaitwa West Security Reliever. Huyu kafanya kazi kwenye site inayoitwa West Security Operation. Kwa hii ni site kama hizi zingine. Kwa kitu ambacho hakitokuwepo hapo, manake huyu ambaye amefanya kazi huku hatutojua amefanya kazi kumrelieve, kwa sababu zote hizi ni site kama site zingine. Kwa hakuna namna ambayo itatuonesha huyu alimrelieve nani katika site hipi, unless otherwise kutumia approach ya kwanza. Challenge ya approach ya kwanza manake lazima system iwepo inafanya kazi kila siku, kwa maana ya kwamba kila siku lazima wale security guards ambao ni reliever wawepo interchangeable, kwa sababu isipofanyika hivyo kuna possibility kubwa ya kuintroduce error kwenye system. Sasa na hizo error ambazo zitakuwa introduced kwenye system kuzitroubleshoot itakuwa ni challenging. Kwa what I suggest ni kutumia hii approach ya pili, ingawaje kuna data ambazo hatutokuwa nazo direct. Data yenyewe manake ni kujua who was security ambaye amefanya kazi kwenye site fulani amemrelieve nani hasa.